Lakini saa hii ipo na tunaiona. Wasomi wako, we are competing na Kenya nzima sasa kiusomi, hatuchekelewi tena. Kwa hivyo asante Mvurya, Mungu akubariki sana. Mimba ile ilikubeba iwe ilikuwa imebarikiwa sana, ilijua kutatoka mtu ataokoa hii kaunti. Asante sana. Kwa hivyo tushukuru Mungu, tushukuru Mungu na tusomeshe watoto, tuambie watoto wasome. Imba hiyo wimbo, mwanangu soma. Angalia hii umaskini uko hapa, utatolewa nini isipokuwa mwanangu usome. Imba hiyo wimbo mpaka imwingie mtoto, hata kama hakuna mafuta atasoma na mwezi. Mwezi umulika, saa ingine mtoto ambao macho yake ni mazuri akasoma. Kwa hivyo imbeni hiyo wimbo. Watoto wakija nyumbani, make sure umeona ile report form yake, na mara nyingi aiwasilishe kwa county. County ijue huyu mtoto bado anaendelea shule, anasoma. Maanake hakuna njia nyingine county inaweza kujua kama mtoto yuko shule, kama performance yake haifiki kwao, wakajua basi anaendelea na anaendelea namna gani. Sawa sawa. Kwa hivyo tusaidieni county wafanye kazi wakijua yule wanaomhudumia yuko. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema tu Mungu ni mwema, sisi tuko sawa sawa Mvurya. Mimi nasema kama hawa, kama kungekuwa na kipindi kingine tungekuongezea, lakini endapo hakuna, kulingana na katiba, kuna mtu yuko mae, uko naye, yuko nyuma yako, anaelewa siri zote zile ulitomea kama gavana wa kwanza wa Kwale County, mpaka ukalete kaunti yako sasa inatamanika. Juzi nilisikia watu wa Lamu, not Lamu, inaitwa Kilifi, wanasema kama wangekutoka kwa Kilifi wangekuja Kwale County, angalau watoto wao wasome Kilifi. Kwa radio nilisikia mimi mwenyewe, kwa radio wakisema kama wangeweza kuvuka waje Kwale County wangekuja. Manake dunia nzima, kama misingi ya dunia hiyo, hakuna mahali ingine watoto wanasomeshwa, wanapewa basari za kawaida, hawauchukui kama mradi mkubwa na mradi wenye thamani kubwa kama Kwale County. Zile kaunti zingine wanabahatisha tu kusaidia kama vile tu ilikuwa miaka yote ikisaidia, lakini hapa ndio kitu ya kwanza Mvurya. Maanake Mvurya anaelewa kwamba mtu amesoma, umempa kila kitu. Huyu mtoto umempa gari, umempa mashamba, umempa kila kitu kama yuko na masomo. Hata hii nyumba ikichomeka tutakimbia na tutakimbia na masomo yetu kwa kichwa. Hatutaiacha hapa, nyumba ndio itachomeka, lakini masomo itakuwa wapi? Kwa kichwa, na itaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo masomo ndio kitu muhimu kabisa kwa mwanadamu wa dunia ya leo. Kwa hivyo mimi nasema Mvurya, karibu sana na tutakuhitaji. Utupatie mambo mazuri, utuletee yule mtu unaona kwamba anaweza kutufanyia kazi nzuri na akaendeleza ile mambo ulianza, ili tuwe sawa sawa, ili ukiwa pale utakwenda, maanake Mungu atakuinua kutoka kiwango hii mpaka kingine. Maanake hii mioyo yote inakuombea, hii mioyo yote, kila moyo unakuombea. Mimi binafsi nimefaidi sana. Mimi nina watoto wawili wako university, wote wanafanya Bachelor of Science in Nursing, na wote wamesomeshwa na county yako. Mmoja yuko fourth year, mwingine yuko second year. They are doing very well. Ripoti zao wanaleta hapa kila semester ikiisha kwa madam, anajua huyu ni shahidi, na wanafanya mzuri kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, manake sijui kama ingekuwaje na ningefanya nini na ingekuwa nini, lakini Mungu ni mwema. Nina amani, ndio unaniona ninakaa kama nina amani na niko nayo kwa sababu yako. Kwa hivyo sasa hiyo amani umetupatia ndio hiyo mioyo sasa tutakuombea. Hakuna siku mambo yako itakuwa sio yanakuridhisha kwa moyo wako. Mungu atakulinda miaka yako yote, kwa sababu umeokoa nafsi nyingi sana katika Kwale County ambao zilikuwa na shida na asingejua sifanye nini. Maanake hakuna kitu kigumu kama kusomesha saa hii kwa wazazi hao unaoona hapo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Na kabla sijatoa hii, kuna kitu kingine ningetaka nikuulize. Kuna barabara zimetuzidi.